Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya klipu ambayo ina trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni klipu ambayo inamuonesha mdogo wake na mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania, kwa maana Martha Mwaipaja, mdogo wake aitwaye Beatrice Mwaipaja. Beatrice akiweza kulia kwa machozi kabisa, akiweza kusimulia jinsi ambavyo dada yake Martha Mwaipaja alivyoitelekeza familia yao. Lakini pia Beatrice Mwaipaja ameweza kuelezea ni kwa nini dada yake ametelekeza familia, kamtelekeza mama na hana mpango na mama yake mzazi ambaye amemlea yeye, amewalea wote wawili. Utakwenda kuitazama video hii ambayo Beatrice ameweza kufunguka mengi kweli kweli, lakini cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Martha Mwaipaja, wengi mnamfahamu. Huyu ni moja ya mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri kweli kweli na amekuwa katika tasnia hii ya nyimbo za Injili kwa muda mrefu sasa. Basi watu wengi wanamwamini na watu wengi wanamkubali Martha Mwaipaja kutokana na kuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, lakini mambo ambayo anayafanya yamekuja kubumburuka hivi karibuni kupitia kwa mdogo wake Beatrice Mwaipaja ambaye ameweza kuzungumza na kadamnasi ya watu. Inaonekana katika mazingira haya alikuwa yupo katika eneo la university na watu wakiwa wanahitimu. Beatrice Mwaipaja ameweza kusema kwamba yeye amelelewa na Martha Mwaipaja na mama yao tu, lakini mwisho wa siku Martha ametoboa, yeye amemsahau mama yake. Hebu msikilize hapa Beatrice Mwaipaja akiweza kufunguka maneno haya.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi.
Nam, umeweza kumsikiliza hapa Beatrice Mwaipaja ambaye ameweza kuelezea ni jinsi gani alivyokuwa Martha Mwaipaja na yeye wanalelewa na mama yao mzazi, wanalelewa na mama yao, lakini leo hii hata kumkumbuka Martha Mwaipaja mama yake, Martha hamkumbuki. Na Beatrice amesema kwamba dada yake ni mtu ambaye amefanikiwa kweli kweli, anatembea na zaidi ya gari la milioni 100 200 huko, lakini kumkumbuka mama wala hata hana muda huo. Hebu msikilize hapa Beatrice Mwaipaja.
Ali na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo.
Nam, umeweza kumsikiliza vizuri hapa Beatrice Mwaipaja akiweza kuzungumzia hilo sakata la dada yake kuwatupa, kuwaweka pembeni na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, kama ambavyo unafahamu ya kwamba hatujui sana kiundani matatizo ya familia za watu, lakini mwisho wa siku kama ambavyo unajua watu ambao wamekulea, watu ambao umekuwa nao, mdogo wako, mama yako, hata kama mna utofauti gani, sio mpaka uonekane katika public ama sio mpaka uonekane kwa jamii, watu wajue nini hasa ambacho nakifanya. Nao ukiangalia Martha Mwaipaja, yeye ni moja ya watu ambao maarufu zaidi hapa nchini Tanzania na wamekuwa na mashabiki wengi kutokana na kazi ya Mungu ambayo anaifanya. Lakini mwisho wa siku Martha Mwaipaja akaweza kumtambulisha mtu mwingine katika familia yao, ambapo akasema kwamba huyu ni wa familia yao, lakini Beatrice akasema yule mtoto sio wa familia yao, hata yeye mwenyewe hamtambui. Hebu msikilize hapa Beatrice Mwaipaja.
Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo?
Naam, umeweza kusikiliza vizuri alichoweza kukisema Beatrice Mwaipaja kuhusiana na dada yake. Hakika Beatrice anaongea kwa uchungu kweli kweli, mpaka anataka kulia kutokana na kile ambacho dada yake anawafanyia familia yao. Martha kamsahau kabisa mama yao ambaye aliwalea Kwa muda mrefu kweli kweli, lakini mwisho siku amepiga chini juhudi na jitihada za mama yake na wala hata hamsaidii. Beatrice Mwaipaja akaendelea kuzungumza mengi kuhusiana na dada yake na akasema kwamba siku hizi dada yake anawasaidia watu wengine kuwaponya, anawasaidia watu wengine kuwaponya kupitia nyimbo zake, lakini yeye mwenyewe kusaidia katika familia yake imekuwa ni ngumu sana. Beatrice Mwaipaja amefunguka maneno hayo mazito kweli kweli kuhusiana na dada yake Martha Mwaipaja. Hebu msikilize hapa.
Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa.
Na mtazamaji Bongo Super Media, pengine umeweza kumsikiliza vizuri kweli kweli kile ambacho amekizungumza Beatrice Mwaipaja kuhusiana na dada yake Mwaipaja. Mambo ndiyo kama hayo. Hakika mtu ambaye unaweza ukamdhania ndiye, kumbe siye. Pengine labda kuna mambo ambayo yanaendelea behind the scene, watu wengi hawayafahamu, lakini tukiuhalisia, ndugu yako hawezi toka kuja kuzungumza maneno mabaya dhidi ya familia yenu, wewe ndio ukiwa ni chanzo ama ukiwa ndio kikwazo katika familia. Hebu tena msikilize hapa Beatrice Mwaipaja.
Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Ilikuwa inapandikizwa, kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu.
Naam, umeweza kumsikiliza vizuri Beatrice Mwaipaja akiweza kufafanua kile ambacho kinaendelea yeye na dada yake pamoja na familia yao nzima. Mtazamaji Bongo Super Media, najua unamfahamu Martha Mwaipaja, ni mmoja wa wanamuziki wa Injili nguli kutoka hapa nchini Tanzania, na nyimbo zake zinapendwa kweli kweli. Baadhi ya nyimbo zake Martha Mwaipaja ni kama Amenitengeneza, lakini pia Naiona Kesho na nyingine nyingi ambazo zimempa umaarufu mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa basi, mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Martha Mwaipaja na familia yake, mambo ambayo yanaendelea, wewe unaacha maoni gani katika sehemu ya comment? Hebu andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia unamshauri nini Martha Mwaipaja kuhusiana na tuhuma nzito hizi ambazo anatuhumiwa na mdogo wake? Lakini pia maoni yako kabisa wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment. Nikuache kidogo na hii klipo ya Beatrice Mwaipaja akiweza kufafanua. Msikilize hapa Beatrice Mwaipaja.
Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana.
Na umemsikiliza vizuri Beatrice Mwaipaja. Bye bye. Tukutane tena wakati mwingine.
Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu.